Akizungumza mapema hii leo, kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kagera amesema kuwa vitendo vya uchomaji mbuga katika mkoa wa Kagera vimekithiri kwa sasa.
Kweli kuna vitendo vya uchomaji moto misitu au mbuga ambao unaendelea katika mkoa wa Kagera, lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, hata mikoa jirani, wenye tabia ya kuchoma misitu bila kuwa na uangalifu wowote au bila kuwa na sababu zozote za msingi. Kama kuna jambo lolote linahusiana na matukio ya uchomaji misitu au uchomaji wa kitu chochote, lazima ufuate taratibu za kuzingatia ili kuweza kuhakikisha kwamba unaruhusiwa uchomaji wa eneo hilo ambao utakuwa umeruhusiwa kwa wakati huo bila kusababisha madhara yoyote.
Kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Kagera ameelezea athari zitokanazo na vitendo vya uchomaji mbuga katika mkoa wa Kagera.
Athari kubwa ambazo tunazipata kutokana na matukio haya ya uchomaji wa misitu ni kwamba baada ya kuchoma misitu moto unasambaa kwa kiasi kikubwa, na kama tunavyojua kwamba katika mkoa wetu wa Kagera kuna mgawanyo mwingi sana wa makazi ya watu. Kuna baadhi ya watu wanaishi mjini, lakini baadhi ya watu wanaishi vijijini ambapo ni pembezoni mwa misitu. Hivyo wanavyochoma moto, kuna baadhi ya moto unaweza ukasambaa na unaweza ukafika kuna baadhi ya makazi na ukaathiri hizo nyumba ambazo zimejengwa pembezoni. Lakini pia moto ambao unachoma kwenye misitu umekuwa ukiathiri mara nyingi sana katika mashamba yenye mimea ndani yake, kiasi kwamba inaweza ikasababisha pia madhara makubwa katika upoteaji au uchomaji wa mimea ambayo imepandwa, ambayo iliandaliwa kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya mambo mengine ya kibiashara.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera amesema kuwa wanaendelea kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ili kuweza kuwabaini watu ambao wanafanya vitendo vya uchomaji mbuga na wakibainika watachukuliwa hatua. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.